Russia inasema msaada wa kijeshi wa Magharibi hauwezi kubadilisha matokeo ya vita vya Ukraine. Uungaji mkono wa kijeshi wa nchi za Magharibi kwa Ukraine hautabadilisha matokeo ya mzozo uliopo, lakini utaongeza tu uhasama. Akihutubia mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne, waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu amesema kuwa nchi za Magharibi zinaongeza usambazaji wa silaha kwa Ukraine. Uungaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine utaongeza tu mvutano wa kijeshi na hauwezi kuathiri matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi za Russia. Pia ameituhumu Ukraine kwa kutekeleza vitendo vya kigaidi dhidi ya raia wa Russia kwa kutumia silaha zilizotolewa na NATO. Matamshi yake yamekuja muda mfupi baada ya Moscow kukumbwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema ulinzi wa anga umeangusha ndege zote 8 zisizo na rubani. Shoigu alilaumu Ukraine kwa shambulio hilo, akisema leo asubuhi utawala wa Kiev ulifanya shambulio la kigaidi katika mkoa wa Moscow dhidi ya maeneo ya raia. Wakati huo huo, msaidizi wa rais wa Ukraine amekanusha kuwa nchi yake ilihusika moja kwa moja katika shambulio la Jumanne, lakini akasema Ukraine inafurahia kutazama matukio kama hayo na inatabiri kutokea mengine zaidi. Tangu kuanza kwa vita hivyo, Marekani na washirika wake wa Magharibi wamekuwa wakiipatia Kiev zana za kijeshi zenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Silaha zilizotolewa ni pamoja na mifumo ya rocket, ndege zisizo na rubani, vifaru na magari ya kivita na mifumo ya mawasiliano, kwani ripoti pia zinaonyesha uwezekano wa Ukraine kupatikana kwa ndege za kivita za Marekani aina ya F-16. Ndege zisizo na rubani za masafa marefu pia zimeongezwa kwenye orodha ya silaha za Magharibi zinazotolewa kwa vikosi vya Ukraine vinavyopigana dhidi ya wanajeshi wa Russia. Kwingineko ni kwamba Umoja wa Mataifa umetaka hatua zaidi kumaliza ukoloni katika maeneo 17 duniani. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mawazo mapya na njia mpya za kuondokana na zama za ukoloni ni muhimu zaidi hivi sasa kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo na maendeleo endelevu katika maeneo 17 ambayo bado yanatawaliwa. Guterres amesema hayo kwenye semina ya Umoja wa Mataifa kuhusu kuondokana na ukoloni, semina iliyofanyika mjini Bali, Indonesia, ambapo alihutubia kwa mawasiliano ya internet. Semina hiyo imefanyika sambamba na wiki ya kuonesha mshikamano na watu na maeneo ambayo bado yanatawaliwa duniani inayomulikwa tarehe 25 hadi 13 mwezi Mei kila mwaka. Lengo letu la pamoja ni kupatia kipaumbele kikubwa ajenda ya kuondokana na ukoloni na kuchochea kasi ya uchukuaji hatua, amesema Guterres kwa wajumbe wa semina ya kikanda ya kamati maalum ya kuondokana na ukoloni au C-24. Kamati hiyo ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1961 ikiwa na jukumu la kuchunguza maombi ya azimio la kupata uhuru nchi zinazotawaliwa pamoja na watu wake. Tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa mwaka 1945, zaidi ya makoloni 80 ya zamani yakiwa na jumla ya watu milioni 750 yameshapata uhuru. Mchakato wa sasa unalenga maeneo 17 yasiyojitawala yakiwa na watu takriban milioni 2. Hata hivyo, katibu mkuu amesema kwa maeneo mengi ambayo bado yanatawaliwa na ambayo ni nchi za visiwa vidogo vilivyo mstari wa mbele vikikumbana na dharura ya madhara ya tabia nchi, hali ni dhahiri kabisa. Kama jamii ya kimataifa lazima wahakikishe maeneo hayo yana rasilimali na msaada unaohitajika kusongesha SDGs, kujenga mnepo na kuwekeza kwa ajili ya siku za usoni, ameeleza ujumbe wa semina hiyo. Mchakato wa kutokomeza ukoloni lazima uongezwe na matamanio na mahitaji ya maeneo hayo kwa kuzingatia kila eneo ilivyo, amesema katibu mkuu akitoa shukrani zake kwa kamati hiyo kwa kujizatiti kwake bila kuchoka kukamilisha utokomezaji ukoloni duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, leo tuangalie pia nafasi ya BRICS duniani na umuhimu wake kwa Iran. Hussein Amir Abdollahian, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, atasafiri hivi karibuni kuelekea Cape Town, Afrika Kusini kwa ajili ya kushiriki katika mkutano ujao wa BRICS. Mehdi Safari, naibu waziri wa mambo ya nje anayeshughulikia diplomasia ya uchumi katika Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Iran, amesema kuhusu mchakato wa wanachama wa Iran katika jumuiya ya BRICS kwamba nchi wanachama wa BRICS bado hazijaainisha vigezo vyao kwa ajili ya kuwapokea wanachama wapya, lakini kwa kuzingatia vigezo ilivyo navyo, Iran inaweza kufungamana kirahisi na vigezo vyote vya kundi hilo. BRICS ni jina la kundi linaloongozwa na mataifa yanayoinukia kiuchumi ambalo linaundwa na nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Nchi hizo zitakutana mjini Cape Town Juni 2 hadi 3 kujadili njia za kupanua kundi hilo. Iran, Saudi Arabia, Argentina, Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria, Misri, Bahrain na Indonesia zimetangaza nia yao ya kutaka kujiunga na BRICS.
Kufuatia kuingia madarakani serikali ya 13 inayoongozwa na Rais Ibrahim Raisi, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeimarisha siasa za kuboresha uhusiano wa kisiasa na kibiashara na nchi jirani pamoja na waitifaki wake katika eneo la Mashariki, siasa zinazolenga kufungua uchumi wa Iran na kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi vya Marekani. Kwa hakika katika kipindi hiki siasa za nje za Iran zimejikita katika kustawisha uhusiano na ushirikiano wa kimataifa wa pande kadhaa na nchi hizo kwa kujaribu kuwa wanachama wa asasi za kieneo na kimataifa kama vile Umoja wa Kiuchumi wa Euro-Russia na Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai. Hivyo juhudi za Iran kwa ajili ya kujiunga na BRICS zinaweza kutathminiwa kuwa ni katika hatua zake za diplomasia ya uchumi kwa lengo la kuimarisha uhusiano wake na nchi za eneo na kimataifa. Moja sababu muhimu zaidi za umuhimu wa kundi la BRICS ambalo lina uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani ni ukuaji wa kasi wa uchumi na ushawishi wake katika masuala ya kimataifa, na bila shaka unatokana na kuwa na nusu ya watu wote duniani. Linaunda asilimia 25 hadi 28 ya uwezo wa kiuchumi duniani na lina utajiri mkubwa wa nguvu kazi na maliasili. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndipo Marekani ikawa mmoja wa wapinzani wakubwa wa kustawi kundi la BRICS na imekuwa ikitumia kila mbinu kuwashawishi washirika wake wa magharibi wazuie kuimarika kwake katika ngazi za kimataifa. Mchakato wa maendeleo ya kiuchumi na kiviwanda wa wanachama wa BRICS unaonyesha kuwa harakati na fikra za kundi hilo linaloinukia kiuchumi zimejengeka katika msingi wa kuwa na nafasi muhimu katika ulimwengu ujao wa kambi kadhaa zenye nguvu, jambo linalochukuliwa na mfumo unaotawala sasa duniani kuwa tishio kubwa kwa usalama wake. Masuala ya kiuchumi kama vile mifumo ya benki, nishati, usafiri, mawasiliano ya simu, masuala ya kijamii na kazi ni mambo muhimu zaidi ya kiuchumi yanayozingatiwa na kundi hili. Lengo jingine la BRICS ni kujitenga na dola kama sarafu ya kawaida ya biashara kimataifa, na sasa suala la kuanzisha hazina ya kimataifa ya sarafu kwa kuzingatia sarafu za nchi wanachama linaendelea kujadiliwa. BRICS pia anajaribu kukabiliana na taasisi za fedha za magharibi kama vile Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa kwa kuunda benki mpya ya maendeleo na hifadhi ya sarafu ya pamoja. Kila moja ya nchi wanachama kundi la BRICS inachukuliwa kuwa mhusika mkuu katika nyanja za kisiasa na kiuchumi katika maeneo yao. Nafasi ya kipekee ya kijiografia ya Iran na uwezo wake katika nyanja za nishati, usafiri na biashara umefanya wanachama wa BRICS kutoa kipaumbele maalum kwa Iran kama njia ya dhahabu ya kuunganisha maeneo ya mashariki na magharibi ya dunia. Kwa hiyo wanachama wa Iran kama mmoja wa wadhamini wakubwa wa nishati na wenye uwezo mkubwa wa kupitishia bidhaa za nchi wanachama unaweza kuwa na nafasi muhimu kwa BRICS kwa sababu inatoa fursa nyingi za kiuchumi kwa wanachama kundi hilo. Ikumbukwe pia kwamba Iran inahitajia uwekezaji wa kiuchumi wa kigeni ili kuboresha uchumi wake. Kwa hivyo kuwepo vitega uchumi vya wanachama wa BRICS kunaweza kuchukuliwa kwa fursa nzuri kwa Iran. Katika upande wa siasa vile vile, ushirikiano na wanachama wa Iran katika BRICS ni muhimu sana, kwa kutilia maanani kwa kundi la BRICS limeundwa bila wanachama wa nchi za Ulaya na Marekani, na kwa kutilia maanani vikwazo vya upande mmoja na mashinikizo ya kisiasa ya Marekani na Ulaya dhidi ya Iran. Wanachama wa Teherani katika kundi hilo wanaweza kuchangia pakubwa katika kupunguza makali ya vikwazo na siasa za mashinikizo za nchi za magharibi dhidi yake, hasa kwa kuzingatia uwezo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa wa nchi kama vile China, Russia katika kundi hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uganda wamelaani wa magharibi kwa kuilaumu kupasisha sheria ya kukabili mapenzi jinsia moja. Uganda siku ya Jumanne imelaani vikali radiamali ya madola ya magharibi kwa sheria mpya dhidi ya ushoga katika taifa hilo la Afrika Mashariki inayochukuliwa kuwa ni moja ya sheria kali sana duniani, na kusema vitisho vya vikwazo kutoka kwa wafadhili ni udanganyifu. Waziri wa habari wa Uganda Chris Baryomunsi amepuuza lawama na vitisho hivyo vya madola ya magharibi. Anasema hatuoni ushoga kama haki ya kikatiba, ni upotevu tu wa kijinsia ambao hatuungi mkono kama Waganda na Waafrika. Waziri huyo aliliambia shirika la habari la Reuters, wakati tunathamini msaada tunaopata kutoka kwa washirika, lazima wakumbushwe kwamba sisi ni nchi huru na hatutungi sheria kwa ajili ya nchi za magharibi. Tunatunga sheria kwa ajili ya watu wetu hapa Uganda. Kwa hivyo usaliti wa aina hiyo haukubaliki. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu yeyote anayejihusisha na ngono za jinsia moja au anayeshikilia kuwa na vitendo hivyo anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Spika wa bunge la Uganda amesisitiza kuwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki katu haitaunga mkono vitendo vichafu vya mapenzi ya watu wa jinsia moja, na kueleza kuwa lengo la sheria hiyo ni kuwalinda Waganda dhidi ya fitina ya mashoga na waungaji mkono wao. Machi mwaka huu, bunge la Uganda lilipitisha muswada wa sheria hiyo inayoharamisha kujitambulisha kama mtu wa uhusiano wa jinsia moja au LGBTQ na kuzipa mamlaka madaraka makubwa katika kukabiliana na raia wa nchi hiyo wanaojihusisha na uovu huo.
Rais Yoweri Museveni amekuwa mstari wa mbele kulaani vikali mahusiano ya jinsia moja kwa muda mrefu, na mwaka 2023 alitia saini sheria ya kukabiliana na ufuska huo. Siku ya Jumanne pia kituo cha television cha NTV Uganda kimemnukuu mbunge Asuman Basalirwa akisema kwamba ubalozi wa Marekani umeifuta visa ya spika wa bunge la Uganda Anita Among kutokana na kuhusika kwake na muswada wa sheria kupinga ushoga. Mbunge Asuman ambaye ni miongoni mwa waliotoa hoja kupinga ushoga nchini humo, ambaye tayari Rais Museveni amesaini kwa sheria, amewaambia waandishi wa habari kuwa spika Anita ni miongoni mwa waathirika wa kwanza wa uwezekano wa kuwekewa vikwazo, huku akizitaka balozi hizo kuzuia pia visa ya Rais Museveni na wabunge wote waliounga mkono muswada huo isipokuwa wabunge wawili waliogoma kuunga mkono muswada wa sheria hiyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.